Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kidogo kwa sababu ya hali ya wingi wetu. Kwanza niwashukuru, lakini pia niwashukuru zaidi na kuwapongeza wale wote ambao wameamua kupeleka mkutano wetu mbashara. Nimepewa taarifa hapa tunavyo vyombo mbalimbali ambavyo vinarusha live. Kwangu mimi ni faraja kwamba chama kinapata nafasi ya kusikika zaidi. Na nimefurahi kumuona ndugu yetu Kisu akiungana nanyi akiwa kama kaka na mshauri, lakini pia kiongozi wetu kwenye upande wa vyombo vyetu vya chama. Baada kusema hayo, wale ambao hamkuuliza maswali inawezekana mkawa mtamani kusikia, lakini tungevumiliana kidogo ili tuwapate majibu ya wale waliouliza maswali. Na mimi uelewa wangu ni kwamba waliouliza maswali wameuliza maswali sio kwa niaba yao, bali kwa niaba ya wananchi. Na mimi niwaambie wanahabari, kazi yenu mojawapo ni kutusaidia kuisikia sauti ya wananchi juu ya utendaji wetu wa kazi. Tukipata nafasi ya kusikia maswali yenu, tunaamini unatoa swali kutokana na kile ambacho umekikuta kwenye jamii kinachosemwa juu ya chama chetu, juu ya serikali yetu na juu ya viongozi wetu. Kwa hatuwezi kupuuza swali hata moja. Kwa ningeomba sasa ndugu zangu msaidie kule nyuma ili waweze kutulia, alafu tuweze kupata nafasi ya kupata majibu. Moja, nianze na ndugu yangu wa mwisho kabisa aliyeuliza swala la tunaenda kwenye uchaguzi serikali za mitaa na kuna mabadiliko, mbona mmekaa kimya? Moja, fahamu kila chama kina utamaduni wake. Hata kuja kwangu mimi sidhani kama mchakato ulitangazwa kabla sijateuliwa, lakini yako mambo yanafanyika ndani ya mifumo ya chama chetu, na hatimaye wakati unaofaa kwa namna ambavyo viongozi wetu wakuu wanaona inapendeza, wanatoa maelekezo na vikao halali vinakaa na hatimaye tunapata. Kwa hiyo ndugu yangu, siwe na shaka. Waswahili wanasema kimya kingi kina kishindo. Lakini sambamba na hilo niunganishe, uchaguzi wa serikali za mitaa kwetu ni kipimo cha uhai wa mashina na matawi. Kwa hiyo chama kimeshaelekeza, na kama nilivyosema pale mwanzo, vikao halali viendelee kwa mujibu wa sheria ili kuweza kupima uhai wetu wa chama, lakini pia ni kipimo kizuri cha kuona matawi yetu na mashina yetu yanafanyaje kazi tunapoingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ni rai ya chama chetu cha Mapinduzi, wajumbe wote halali na wanachama wanaohusika kwenye vikao vya shina na matawi kushiriki kamilifu tunapojipanga kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa pamoja na kuwatazama wanachama ili wakati utakapofika wa watu kuchukua fomu za kutuwakilisha katika vitongoji, vijiji na mitaa, inakuwa rahisi tu kuwapa wananchi viongozi au wagombea wenye kubeba dhamana ya maisha yao. Swali la masoko ni miradi ambayo imekuwepo, na kama nilivyosema kwamba tumeanzisha utaratibu huu ambao utakuwa ni utaratibu shirikishi. Chama kitapata nafasi ya kusikia mawaziri, na kama mnakumbuka wakati niko Dodoma nilisema Kila wizara itakuwa inatoa taarifa robo yake ya mwaka kwa chama, na lengo chama kielewe na kifanya ulinganifu kati ya kile ulichokisema na kile ambacho chama kinapata taarifa kutoka kwenye mashineri ya chama, ikiwa pamoja na vikao hivi vya shina, matawi, kata na hatimaye kwenye kamati za siasa za wilaya na za mkoa. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba masoko haya yaliyojengwa yalijengwa kwa lengo la kuboresha mazingira ya wafanyabiashara, lakini pia ilikuwa ni lengo la kuboresha bidhaa zinazouzwa ili kuondokana pia na madhara yanayoweza kutokana na bidhaa zinazotandikwa chini ambayo mnafahamu nyote. Lakini tatu ni kujipanga na kupanga mji wetu. Unapokuwa na soko la kisasa unabadilisha utamaduni na watu wanajua wapi waende wakanunue kitu gani na kwa bei gani. Na miradi hii imetumia fedha nyingi. Na sasa kama mnavyofahamu ya kwamba wizara yetu ya TAMISEMI inapita huku na kule kuhakikisha kwamba kile kilichokusudiwa kinafanyika. Na kupitia hadhara hii nazidi kutoa rai ya kwamba wakuu wa wilaya, wakurugenzi wahakikishe masoko haya yanaleta tija iliyokusudiwa, lakini bila kumuumiza mwananchi na kumuongezea gharama. Sababu wakati wa ujenzi wa masoko haya kulikuwa na changamoto zingine ambazo zilijitokeza. Unakuta kuna kambi zinashindana, soko liende wapi kwa faida ya kina nani. Wengine walikuja na maelekezo, soko lazima lijengwe hapa, lakini bila kuzingatia idadi ya watu katika maeneo hayo. Kwa hiyo ziko changamoto ambazo hatuwezi kuzikataa ambazo zimeletea pia kutokuwa na ufanisi wa 100% uliotarajiwa. Lakini bado fedha ya serikali imewekwa na chama kingetamani kuona fedha inaleta tija, lakini bila kubuguzi wananchi wanaofanya shughuli zao katika maeneo hayo husika. Ndugu zangu, kuna swali limeulizwa, swala la ajira, lakini kuna swali limeulizwa la chama cha walimu juu ya habari ya malipo yao na posho zao. Niseme tu ndugu yangu, chama chetu pia kinaheshimu sana mifumo iliyowekwa. Nikianza kutamka mambo yanayohusu chama cha walimu, hayo yatakuwa mawazo yangu binafsi, kwa sababu ili tupate mawazo ya chama katika ile eneo lazima tumuite waziri anayehusika na hiyo sekta, lazima tukutane na chama cha walimu. Na sisi tunavyoamini ya kwamba kwa sababu chama kina mfumo wake mpaka wa kuchagua viongozi ndani ya chama cha walimu, na hata viongozi wakienda tofauti, chama pia kina utaratibu wake wa kuchukua hatua. Nikisema chama sina maana kwamba Chama cha Mapinduzi. Katika ile eneo najibu chama cha walimu. Mimi ningetamani kuheshimu taratibu zao, na pale ambapo wataona, najua Wizara ya Elimu tunaye waziri wetu Mkenda, na sisi kwa tamaduni zetu tayari tumeshaanza kupokea malalamiko na tumeshapeleka taarifa kumtaka waziri atuambie nini kinaendelea juu ya malalamiko haya, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunaamini kwa sababu ni chama kinachoongoza nchi, basi wale nao ni wanachama wetu, hata kama kwa utaratibu wa kiutendaji hawaruhusiwi, lakini Chama cha Mapinduzi kina wajibu pia wa kulinda, kutetea na kupigania maslahi yao. Swala la ajira ni changamoto kubwa, ni kweli, na ndio maana imepelekea Mheshimiwa Rais Dr. Samia kuongeza bajeti ya kilimo. Na watu wengi wanatafsiri kilimo kama ni kazi ya watu waliopitwa na wakati. La hasha. Kilimo ni ajira bora na bora zaidi, na hasa kwa kizazi chetu na kizazi kinachokuja, kwa sababu asilimia kubwa ya chakula cha kuilisha dunia inategemea kutoka Afrika.
Nyinyi wenyewe ndugu zangu ni mashahidi, vita ya Ukraine na Russia ilisababisha hapa swala la ngano likawa ni mtikisiko mkubwa wa kidunia. Yale ni matokeo ya kilimo. Kwa Dr. Samia mwenyekiti wetu wa chama akawekeza kwa nguvu kubwa. Na hapo mwanzoni kama mtakumbuka nimesema katafuta tena fedha nyingine dola bilioni 1 kuinject kwenye kilimo na kushift kwenda kwenye kilimo cha irrigation ili tusitegemee majira ya mvua. Mnafahamu fika namna gani taifa letu limeweza kuhudumia chakula kama mahindi, kama maharage, kama mbaazi na mazao mengine yakiwemo na mchele. Kwa kilimo hiki serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imewekeza nguvu kubwa na kuweka fedha nyingi, na kuna matrekta mengine mengi yanakwenda kugawiwa kwa wakulima ili tuwatoe kwenye kilimo cha mkono kwenda kwenye kilimo cha kisasa. Pamoja na irrigation ambayo haitegemei mvua, ndio maana kuna ujenzi wa mabwawa mengi, na mmemsikia juzi waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Bashe akieleza namna gani ambavyo wanawasihi watu wajitokeze katika mradi wa kuchimba visima vingi zaidi ili tuongeze umwagiliaji na kutunza maji kupitia mabwawa ili uzalishaji wetu uongezeke. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana. Mmesikia fedha iliyotengwa katika bajeti yetu ya uvuvi ambayo tayari Mheshimiwa Rais kwa ndoto yake ameagiza pia mpaka na mbegu ya ng'ombe kutoka kwenye nchi za Afrika ili kuja kuongeza. Sasa hivi kuna mbegu nyingi sana ambazo zimesambazwa kwenye mbuga zetu, kwenye maeneo yetu ya ufugaji. Hii yote ni kuongeza kasi ya upande wa ufugaji kwenye mambo ya mifugo ya ng'ombe, lakini pia na ufugaji wa kisasa ambao utaongeza tija ya mazao ya samaki na kuongeza ajira. Kwa hiyo hii mikakati yote ukitazama ni swala zima la serikali linavyopambana kutengeneza mazingira mazuri, ikiwa pamoja na kuita na kuongeza uwekezaji, kuhamasisha na kutengeneza sera bora zaidi za kufanya wawekezaji wengi waje Tanzania. Na nyinyi ni mashahidi. Mfano mmoja mdogo tu, utalii. Rais wetu alivyoingia kwenye Royal Tour, watu wengi walisema maneno mengi tu. Lakini sasa hivi kama kuna mtu wa Kilimanjaro anayesikiliza, kama kuna mtu wa Arusha, wa Manyara, kama kuna mtu wa Mara kule Serengeti, kama kuna mtu wa Morogoro, maeneo yote ya utalii, atakuwa shahidi na mtetezi wa Dr. Samia Suluhu Hassan namna gani Royal Tour imeongeza tija kwenye idadi ya wageni ikiwa pamoja na Zanzibar. Hiyo yote ni jitihada za mwenyekiti wetu wa chama katika kupambana na tatizo la ajira. Ukiangalia ule mnyororo wa faida kwenye upande tu wa utalii, kuanzia kutoa pale airport kwenda kwenye hoteli, taksi anayotumia, daladala, gari, kituo chake cha mafuta, chakula anachokula, mamalishe, mtu wa mboga mboga, mtu wa matunda, kila kitu unachokiona, mpaka mtu anatengeneza vifungashio vya vyakula, mpaka kwenye mbuga hizo zote ni ajira. Lakini kama haitoshi, amewekeza kazi kubwa zaidi ya kuboresha mazingira. Na hivi majuzi mtakumbuka waziri wetu wa ujenzi Bashungwa, waziri wetu wa fedha, waziri wetu wa uchukuzi walikuwa na mkutano mkubwa sana Dodoma wa kukutana na wakandarasi wazawa kuona namna gani wanatengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuwapa nafasi ya wao kushiriki katika ujenzi wa nchi yao, lakini wakiwa sehemu ya kupata ajira kwa ajili ya kuongeza ajira kwa Watanzania wenzetu. Kwa hiyo jitihada zipo, lakini sina maana kwamba jitihada hizi zimetatua tatizo. Hapana, tatizo bado lipo, kwa sababu pia wasomi wameongezeka, na haya ni matokeo pia ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kuruhusu elimu bure, kujenga sekondari za kata, kuongeza bajeti ya vyuo vikuu ya kuwawezesha watoto wa maskini wengi waweze kusoma. Changamoto zinakuwepo, lakini bado tunasema kupitia dira ambayo tunaitengeneza sasa hivi, ambayo pia itatuchukua miaka ya kutosha. Ndugu yangu akuuliza ni wapi dira imeshatengeneza utaratibu kupitia ukusanyaji wa maoni, ambao kuna timu maalum imetengenezwa itakayopita nchi nzima, itachukua maoni katika makundi yote, yawe ya kidini, ya vyama vya siasa, wafugaji. Maoni yao yale yatasaidia pia katika kuboresha ndoto ya Tanzania ikoje, ikiwa inabeba pia na kutatua tatizo la ajira ambalo kwa kweli bado lipo, lakini tukishikamana na kusikiliza na kuweka mkazo katika mikakati inayowekwa serikali kuanzia kwenye sekta yetu ya kilimo, si tu kwamba tutapata ajira, bali hata uchumi wetu utakuwa. Mmemwona Mheshimiwa Rais ameenda nchi nyingi, Leo hii tunasema zao la tumbaku kuongezeka kutoka kwenye tani 66,000 mpaka tani 124,000. Maana yake nini? Na bei yake imeongezeka pia. Sasa hivi kilo yake sio tena $1, imeshapanda. Mnada wa soko la chai unaongeza pia tija na fursa. Kwa na imani kabisa mambo mengi yatafanyiwa kazi